Him. Help me to thank God with a clap offering as we celebrate Him and say thank you to Jesus. We are going to see our message from the book of Joshua, chapter number 6, and from number 1 to number 6 also. And we are also going to see the book of Luke, chapter number 5 and verse number 18 to 19. I have two scriptures which I'm going to read before maybe I begin trying to see how we can digest these words. Joshua chapter number 6 and verse number 1 inasema ya kwamba now the gates of Jericho were securely barred because of the Israelites. No one went out and no one came in. Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho into your hands, along with its king and its fighting men. March around the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Have 7 priests carrying trumpets of ram's horns in front of the ark." Tell your neighbor, neighbor, thank God because you are in the ark. Come on, somebody. Talk to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, already you are in the ark. Victory is yours. On the seventh day, march around the city 7 times with the priest blowing the trumpets. When you hear them sound a long blast of the trumpet, have the whole army give a loud shout. Then the wall of the city will collapse, and the army will go up, everyone straight in. So Joshua son of Nun called the priest and said to them, "Take up the ark of the covenant of the Lord and have 7 priests carrying trumpets in front of it." Bwana apewe sifa. I'm going to read the book of Acts and of the book of Luke. The book of Luke. We are going to see Luke also, together with, we mix with what we have heard. Chapter number 5 and verse number 18. Verse number 18. Chapter number 5 and verse number 18. Some men came carrying a paralyzed man out of a mat, on a mat, and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. Let us pray. Oh Lord God Almighty, we just submit under your grace and the throne of mercy. Talk to each and every one of us this day, using your own ways, my Father of communication. We are waiting to hear from you through Jesus Christ, the only Son, whom you send because of every one of us. Father, we thank you and we bless you. For in Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Now, out of the two scriptures that we have read, it has given me a title of my message, Wait, the Traffic is About to Clear. Tell your neighbor, neighbor, hold on. The traffic is about to clear in a moment. Praise God. I'll begin by saying life often presents us with roadblocks and traffic and moments we try to gather ourselves with courage ili tuweze kuona ya kwamba mambo yale tunataka kufanya yamefanyika. Tunajikutaka katikati ya mambo yale ambayo hatukuwa tunatarajia. Na unakuta ya kwamba kila mmoja wetu katika maisha ana mambo ambayo amekutana naye tangia wakati ulijijua. Na tu wakati tuliokoka tulifikiria kwamba kwa sababu tumeokoka Hatutakutana na changamoto. Ni kwa sababu wahubiri waliotuhubiria walituambia ya kwamba ukija kwa Yesu hakuna madhara na hakuna magonjwa na hakuna hata madeni. Lakini tulipokuja hapa tukaokoka, tulikutana tunapigana hata na COVID. Wengine wakajikuta hata walikuwa wanafikiria watakuja kwa Kristo wapate pesa, pesa hazikuji. Joel, nikawa ninajiuliza, nitaanza kuweka shaka kwa sababu ya huyu mhubiri ambao alinihubiria, ama nitaweka shaka kwa imani ambayo niliweza kupeana kwa sababu ya kumwamini Mungu? Haya mambo huwa yanatingiza watu wengi na huwa yanatisha watu wengi, kwa sababu tukija kwa Kristo tunatarajia mambo mazuri peke yake, na wakati changamoto zinakuja inatufanya wakati mwingine mioyo yetu inashuka chini, na tunafika mahali ambapo tunaanza kuuliza Mungu maswali ndani ya mioyo yetu tusipate jawabu. Na kwa hivyo tunafanya uamuzi wakati mwingine wa kuvunjika moyo na kuwa na shaka. Bwana apewe sifa. Umekuwa katika hii safari, nimekuwa katika hii safari wakati sikuwa nimeokoka na wakati nimeokoka, changamoto zile ziko nje wakati nilikuwa sijaokoka zilinifuata hata wakati niliokoka. Nikaweza kuelewa ya kwamba challenges are inevitable to every man who live in this life. Hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba kwa sababu wewe ni mhubiri, kwa sababu wewe ni mskofu, kwa sababu wewe ni prime minister, kwa sababu wewe ni president, kwa sababu wewe ni mdogo, hauna chochote, hauna pesa, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa shule, useme ya kwamba hautakutana na changamoto. Nimeweza kujua ya kwamba changamoto ni kwa kila mtu. Angalia jirani yako, mwambie changamoto ni kwako na mimi. Na changamoto hatutakosa hata tukiokoka. Ninakuja na gospel tofauti na yenye ulihubiriwa, nikuambie ya kwamba hata kama unaomba lazima utapitia changamoto. Hata kama wewe ni mhubiri lazima utakutana na changamoto. Amen. Amen. Nasema hata kama wewe ni mtoto wa mhubiri lazima utakutana na changamoto. Bwana apewe sifa. Hata kama wewe ni mtoto wa Uhuru Kenyatta, wewe ambao umezaliwa katika nyumba ya royal family lazima utakutana na changamoto. Come on somebody. Kama hautakutana na changamoto ya pesa, mwambie utakutana na ya magonjwa. Bwana apewe sifa. Na hiyo magonjwa haijuagi kwa president, haijuagi kwa maskini, haijuagi mwenye anaishi Dodori na mwenye anaishi Moronyo. Kwa hivyo magonjwa inaweza kuingia hata kama uko katika nyumba ya kifalme. I came to encourage you today and tell you that obstacles will always come. Bwana apewe sifa. You need to learn how to deal with obstacles, because obstacles, when they come, you need to know how to handle. Bwana apewe sifa. Now, obstacle in most cases zinaleta kitu tunaitaka traffic jam. Na wale watu ambao wanakuwa barabara wanajua what I mean by traffic jam. Wanajuaga ya kwamba ukikuta traffic jam hakuna vile ambavyo utaweza kuinua gari yako upae juu ya wengine, kwa sababu nyinyi nyote mnatumia barabara. Bwana apewe sifa. Mimi naongea na wewe kwa sababu tuko katika maisha moja na tuko katika nchi moja na tuko katika maisha haya pamoja. Na ninataka kukutia moyo nikuambie ya kwamba usiweke standard yako ama ujizungushe na vitu ambavyo unajua ya kwamba zitaisha hivi karibuni. I came to tell you, hata kama utaweka ukuta wa pesa, hata kama utaweka ukuta wa maombi, lazima utakutana na changamoto. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa hizi changamoto zinaletaga delay. Mahali ulikuwa unaenda haraka, labda pengine ungetumia siku moja ama siku mbili, unakuta ya kwamba there is a delay because of the traffic. Bwana apewe sifa. I came to tell you today how to work or to deal with the traffic. Bwana apewe sifa.
From the scripture tumeambiwa kuhusu wana wa Israeli wakati walitoka Misri. Bwana apewe sifa. Na tukaambiwa ya kwamba walitoka Misri wakiwa nyumba nzima ya Israeli ambao walikuwa wanaitwa Yakobo, kwa sababu huku kwenye walikuwa wanakaa kulikuwa na changamoto. Changamoto alikuwa Farao, kwa sababu alikuwa anawafanyisha kazi. Asubuhi wanaenda kukata nyasi, kutengeneza matofali, kufanya vitu vingine ambavyo ni vya kuwafanya wawe watumwa. Lakini mwisho ulifika wakati Mungu alimtuma Musa na akasema ya kwamba mimi nataka Musa uende katika Misri uliwaondoe Waisraeli katika nchi ya utumwa. God communicate using leaders. Bwana apewe sifa. You need to have a voice, a leader who can hear from God. It is very important to look for a person whom you know he hears from God, because your message can have been released by God, but he has no one who can entrust to pass this message to you. I came to tell you today, I heard from heaven this morning. I say, I heard from heaven this morning. And God told me to come and tell you this because he would love to see you smiling. Bwana apewe sifa. He wouldn't like to see you looking down and being so disappointed and frustrated. Because our God is God of God who keeps promises. And his promises is that all of us, tell your neighbor, neighbor, all of us, we are required to be happy always. Bwana apewe sifa. Akaongelesha Musa akamwambia kwamba hii jamu imekaa sana. It is for 430 years. Hawa watu wamekuwa kwa jam. Oh my God. I came to tell you, jamu ambayo imekuwa katika maisha yako, Mungu anakuja kuiondoa. I came with a good news this morning that every jam that has been caused by your affliction, by your challenge, I came to prophesy to you today that the Lord is coming to deal with it. Bwana apewe sifa. Because God is God of protocol. Na Mungu hawezi kuruka namna hiyo akuje akute watu wamekaa namna hiyo, just njia hiyo ya mdhogodhanio. Ambia jirani yako lazima uwe baba. Mwambie lazima uwe na baba atakayeongea na Mungu ili akuletee. Unasikia hiyo karo? Mimi ni baba kwako. Am I your father? Then expect good news today. Because I have heard something. Me, I know. I always hear from God. Hata kama ninaweza kuwa mweusi ama mtu ambao anakaa kama Mjaluo. Si Wajaluo ni watu wa Mungu. Unajua Wakikuyu wanasemaga hawa ni dorere. Hata kama ni dorere waliumbwa na Mungu. Hata Waturkana waliumbwa na Mungu. Wacha kuangalia mambo ya sura bwana. Mungu hakuna mtu ambaye hawezi tumia. Na hata hujui kama Musa alikuwa dorere ama alikuwa wapi. But I came to tell you this day that today I heard from the Lord telling me that traffic is about to clear. I came to tell you traffic is about to clear. Whatever challenge has been there in your life, mambo yale yote ambayo yamekuwa yakichanga moto, ambayo yameweza kukutatiza, ambayo yamekawia, inaweza chukua muda wa mwaka moja, huenda ikawa ilichukua muda wa miaka 2, lakini nasikia Mungu anasema ya kwamba masaa imefika. Musa, enda mbele ya Farao umwambie awachie hawa watu. Leo nimemwambiwa ya kwamba kila mapepo ya anga ambayo inapiganaga na wewe, yenye imeshikilia baraka zako, hey, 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 Mungu anasema leo ataishughulikia. I came to tell you today, Jesus is here. He have sent a message for everyone. It is good to be, just know how to receive those men who have been sent by God. Unajua kuna watu wana madharau wengine, hata wakati unamwangalia hana kazi yako. Na hajui ni wewe ulikuwa umetumwa umletee baraka zake. Know how to handle that person who is sitting next to you. You may never know Jirani yako, wacha nichunge vizuri. Mwambie, muangalie, mwambie, wacha kuchukua watu na madharau. Si mimi ndio ninakwambia. Wapi jirani yako? Niambie. Wacha kuchukua watu na nichukue kwa serious. Let me tell you, church. Kuna msichana mmoja ambao alikuwa anapitagwa kila wakati na mtu ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Just sit down. Naaman tunaambia kwamba alikuwa shujaa, lakini msichana kwa sababu alikuwa msichana wa kazi, alikuwa anakuja anampitinanisha tu namna hiyo. Anapita tu, anapita, anamdharau, anamdharau. Lakini aka msichana walikuwa wamebonga na mke wake na akawaambia haka msichana shida ya mume wake. Kwa sababu wamama hawanyamazagi. Wanapenda kuongea sana. Hawa ndio wanatoa siri zetu. Na wazee, kashida kako kote lazima mama ajue. Na akijua si yeye peke yake amejua. Ukisoma hiyo maandiko inasema ya kwamba kama msichana haka na nikamidi kalijua ya kwamba mume wa huyu mama anakuwa na ukoma. Na kakawa anaongea. Mkikuwa anasema mtumie dalili. Utakuwa anaongea na data yake, wanaongea mambo yote mpaka ile. Na hata wataweka kuoga pamoja. Hawana shida. Sisi wazee ndio tunasumbukaga. Halo. Wakawa wameshare hiyo information na akasiana kakajua. Lakini kakasema mimi ninajua kule kwetu kuna daktari ambaye anaweza kusaidia mzee wako. Halo. Yule msichana ambaye alikuwa anapitagwa kila wakati na mzee na madharau, na wakati anapita kasichana kamwangalia akasema, hata hujui ninakujua. Hata hujui. Mimi najua unakuwa na shida ya ABCD. Na mimi najua ya kwamba wewe unasuffer ABCD. But I came to tell you today, usidharau mtu kwa sababu haujui huyo mtu atakuwa wa kumsaada siku moja. Yeye ndio atakupatia maji wakati utakuwa hospitali. Yeye ndio atakuja kukuona wakati utakuwa uko chini. I came to tell you, you got to respect. You got to respect everybody. Haujui jirani ya, haujui mwenye mnaishi naye hiyo plot, ama ndio atakuja kukuangalia wakati utaanguka kwa bafu. Bwana apewe sifa. Hey, unaweza kuwa labda pengine wakati anaingia kwako ndio nawe umeanguka kwa bafu. Na asikie unatoa sauti. Na hiyo ni nyumba ambayo hautakagi watu waingie. Hello? I came to tell you, don't surround yourself. Usijiwekee ukuta wa pesa, wewe utajiri na magari na manyumba mzuri. I came to tell you, break the protocol. Access to your neighbors. Na uwapatie wewe mwenyewe roho yako. Extend your love. Extend your love. Bwana pesa. Kwa hivyo wana wa Israeli wakati wa Musa alikuja walimsikiza na akawaambia, this is from the Lord. Thus says Amen. Amen. Thus says, I also came with the same information. Thus says Joel, what the Lord have said today, it will come to pass. And I say this because I know I didn't get my own report or message to come and give you. This has been downloaded from heaven. And I came to speak to you today because I knew this is what God wanted you to know. God told me that the traffic is about to clear. And now, soon and very soon, it is going to clear. What are you going to do? Hold on. Tell your neighbor, neighbor, wait. Sasa hiyo ndio language baya. When you tell a ordinary person, hapa agoje. Sisi zote, hakuna mtu anataka kusikia kuwait. Kila mtu anasemaga ni leo na iwe sasa. Na kama si sasa, hapana. Hiyo sio lugha ya Mungu. Hiyo ni lugha ya kwenyu ya mtaa. There is only stories za Java. I came to tell you the language of God is to wait, and you need to obey, be obedient. Wait. Bwana pesiwa. Israeli wakaambiwa sasa wajiandae na wakatoka. That was challenge number one. So they get out. Wakifikiria mambo imeisha, walikuwa wanafikiria ya kwamba challenge zinakuwa tu kule Egypt. Walipotoka wakakuta Red Sea. Red Sea wakashindwa watavuka namna gani? This was another obstacle. It also took time kabla hawajapata solution. Lakini maandiko yanasema ya kwamba because Moses was in their midst, God still spoke to Moses and he told Moses, The stick that you are holding. Today I came with this message to tell you that I'm holding something that will divide the water. I say use my faith today. And I am using my faith to clear your traffic. I say to clear your traffic. Whatever God has declared today, it shall come to pass. Bwana apewe sifa. Akawekelea mti kwa maji. Na maandiko yanasema kwamba maji yakagawanyika. Kwa sababu gani? Waliamini huyu mzee. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako amini huyu mzee. Gwe, mwambie amini huyu mzee. Anaweza kuwa mweusi, hapendezi, kelele, lakini amini huyu. Na mwenye ananiamini leo, I promise and I tell you today, it doesn't matter how hard the situation, but I came to tell you, God will always reveal himself with those kind of situation. Zile zinakaa ngumu. Hapo ndipo Mungu anataonekanaga. Mungu akaonekana wakati mlifika katika bahari ya Shamu. Na Bible inasema kwamba that was another challenge. But God stepped in. Tell your neighbor, neighbor, may the Lord step in in your hard situation. Oh, why did you come to the church? Why did you come to the church? Mlikuja kufanya kazi? Wewe ni ulikuja kanisa kufanya nini?
Kupokea kutoka kwa Bwana.
Oh. Na wewe?
Ya kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na wewe?
Kupokea kutoka kwa Bwana.
Hakuna shida ilikuleta hapa wewe?
To have fellowship with God.
Una shida?
Siko mingi sana. But
Ziko nyingi.
Ati ziko nyingi.
Lakini
Shida ni nyingi.
Ah, ni nyinyi mko na shida. Huyu anakuwa na nguo nyeupe, hana shida.
Nilikuja kusikia kile Mungu anataka niwe ama kile anataka nisikie.
Kutoka kwa shida. Jemo basi hana shida. Hakuja kwa sababu ya hiyo.
Ziko mingi sana.
Hata nyinyi. Hata wazee wa kanisa. Aketi mashida ilimuisha. Si mtoto alienda US. Ah. Baba Mose yako iliisha. Gai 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 gai. Kwa hivyo hata Mungu anajua kile kilimwaleta hapa. Susan, iko kitu. Kuna kashida. Hata wewe. Na mhubiri. Ha? Nikikupatia yangu unatoroka kesho asubuhi. Unanirudishia unaenda kwa kazi nyingine. Kwa sababu kila mtu anapatia kwa ya size ya. Ambia basi angalie jirani yake mwambie size yako ni mashida yenye uko naye. Ile yenye uko naye ndio inatosha mashida ya kulingana na imani ya. Sasa Waisraeli, ngoja. Let me tell you, and I want to give you this because it's for free. When Israel walipofika mahala ambapo kulikuwa na bahari ya Shamu na wakakosa njia, Mungu alirudi kwa Musa akawaambia, ninataka uchukue hii ujumbe uwaambie vile watafanya. Bwana apewe sifa. The reason why you came here today is to hear what God has said through his servant. And I am declaring, I'm telling you what the Lord has said. And God has said that the traffic is about to clear in a moment. Encourage me. Encourage me, sir. Yeah, encourage me. Because when there is something good ahead of you, you should not look down. You should always look front and you look forward because good things are ahead of you. I say just hold on, wait upon the Lord. Isaiah 40. Isaiah 40 and verse number 31 say, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. I say those wait upon the Lord, the Lord will renew their strength. May the Lord renew your strength. May the Lord give you more strength so that you can be able to bear the pain, bear the challenge. Amen. Yeah. You cannot sit here looking at me and you don't have hope. Faith is what makes us walk together. Bwana apewe sifa. Ndio, hii ni bahari, hakuna njia. Kila mtu akiangalia anasema hakuna njia, lakini Mungu anatakaga mahali kama hapo, mahali ambapo ni mzito kwenu, ili Mungu naye Jidhihirishe. Mungu atajulikanaje ni Mungu kama hakutakuwa na challenge? Bwana apewe sifa. I came to tell you, mama, hiyo sukari unasemaga haiwezi isha. Mimi nasema leo inaweza isha. Kwa sababu wewe ni wewe unasemaga haiwezi. Waisraeli walisema bahari ni ngumu kupita. Na wakaanza kumwambia Musa, ulikuwa unatuleta huku kufanya nini? Ulijua njia kweli? Wewe unajua geography ya huku? Mbona unatutoa huku kama hujajua njia kwenye unatupitishia? Wanaanza kufura. Mimi nakuambia wacha kupiga kelele, wacha kukasirika, wacha makasiriko. Unajua kuna watu ambao wanakasirikiaga shida yao. Ukiwakuta mpaka wamekasirika. Ukienda kumsalimia mpaka amebadilisha sura. Leo nilikuja kukwambia kwamba usikasirike, usiangalie chini, usionekane kuvunjika vunjika. I came to tell you, encourage yourself and face your challenge and put your hope into Jesus. Can you hear what I'm talking about? Nasema ya kwamba wacha kuangalia shida, angalia Mungu. Wacha kuangalia challenge, angalia Mungu. Hawa waliangalia Musa. Wale watu wanaangaliaga watu wanapataka kashida. Kwa sababu wanaonaga hawa watu ni kama wanawapotosha. Mimi siwezi kukupotosha. I am standing here today and I am trying to tell you and convince you that look upon the Lord, look upon Jesus because of your problem and your challenge. It's good. Your faith is measured by what you are going through. Ukitaka kujua wewe ni rahisi namna gani, ama wewe ni cheap namna gani, ama wewe ni mtu wa nguvu namna gani, unapimagwa na imani. Na Mungu anasema ya kwamba but those who hope in the, what will he do? There, what will they do? These people will not be extra, will be not ordinary people. These people will be extraordinary people. After renewing your strength, after having new face of an eagle, after having new face of a lion, you are able to face your challenge. You are ready to face your haters. Bwana apewe sifa. Hata kama wanafanyaga mambo ya uchawi siku ngapi na wanafanya namna gani, lazima ufuate instruction ya Mungu. Bwana apewe sifa. Musa akawekelea fimbo, maji ikagawanyika, wakapita katikati. Ninasema jamu ina clear. Mimi nasema jamu ina clear. Kama tumetoka kwa Farao na sasa tuko kwa bahari, then the jam is clearing. I say we are heading somewhere. Whatever obstacle was trying to stop you, whatever obstacle that was trying to wrestle with you, I came with good news this morning and tell you that it's about to clear. Wait for a moment. The Lord is about to clear the mess. Bwana apewe sifa. And when they saw the sea have divided, wote wakaanza kushukuru. Na hata wengine hawakuwa wanajua kunaenda wapi. Ni bahari tu waliona imefunguka. Lakini kwa sababu kile ambacho kilitendeka kilitendekea hawa watu wote. Kwa sababu either ya imani ya Musa, kwa sababu Mungu hakusikiza watu wengine wenye walikuwa wanamuingilia, imani yao ilikuwa chini sana. May the Lord save you because of the faith that I have. Hata kama yako ni kidogo, Mungu akuokoe tu na akusaidie usemage hako kwina Ngai. Bwana apewe sifa. Wakapita kwa hii bahari wakiwa wamefurahi na wakiwa wakicelebrate. Na maandiko yanasema ya kwamba kule mbele hawakujua ya kwamba there is another challenge. After crossing the sea and they have entered into the wilderness, there is another challenge that came upon them they were not expecting. I say, even after this challenge that you are going through, there is another one. Tell your neighbor, neighbor, there is another one after this. Hata ukipona sukari, malaria itakuja ke. Sasa jitie nguvu na ujue vile ambavyo utadeal na challenges. Mine is to train you and equip you for you to understand on how you shall handle your challenge when it comes. I want to give you this message so that when the challenge will come, you'll be able to fight with it comfortably without any kind of resistance. Bwana apewe sifa. On the Bible says, Wakalipofika kule jangwani, kukakosa maji ya kunywa, na wakawa wanatembea huko, hakuna chakula. Maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kunungunika tena. Angalia hii watu ni wa aina gani? Kila mahali shida ikikuja wananungunika. Unanungunikia nani? Tunakutaka wake zetu wananungunika kwa sababu sisi hatukuweza kufanya vile walitaka. Ninataka kuwaambia leo, vile unanungunikiaga mzee wako wacha. Kama wewe unanungunikiaga mke wako wacha. I came to tell you today, stop complaining. Stop murmuring. Stop even talking what you are talking. Some business and intersection of some challenge, you must do them when you are quiet. Bwana apewe sifa. Wakaendea Musa wakamwambia kwamba sasa angalia, hakuna chakula, hakuna hata maji ya kunywa, hatushibi, sijui ulitutoa huko namna gani, na tulikuwa tunakula malenge, na kulikuwa mahali ambapo tuna enjoy. What kind of a place that you have brought us? I came to tell you, where you are today, that's not where you will be tomorrow. I say you have already crossed a milestone. Nasema ya kwamba umevuka mahali. Na kama changamoto za jana uliweza kuzipita, hata za leo utapita. Nasema sasa kile ambacho utafanya ni kufuata vile Mungu anasema. Mungu anasema muangalie, wacha kuangalia watu. Bwana apewe sifa. Mungu akawapatia mana. Akamwambia Musa, enda guza mwamba utoe maji. Akaguza and everyone enjoyed. Then after that one, the Bible says challenges were not over. They went. Ambia jirani yako, we are going. Come on, how old are you? Talk to yourself, because najua kuna watu watakaye kusema hata miaka yao. Uko na hiyo miaka? Let me tell you, there is a challenge of the year that you are in. Ile miaka ambayo uko kuna challenge. Kuna watu saa hii hata si kupenda, ukiwaambiwa rukaruka hapa vile John anarukaruka hivi, miguu inakataa. Akifanya namna hiyo ko ko. Kuna challenge sasa ambao hema yako imeanza kuraruka, stories zimeisha. Usiangalie vile ulivyo leo, usivyo utakuwa kaa namna hiyo. Stories zinabadilika. Ni afadhali ufanye kazi wakati uko wajona ũngĩrora ũguo Bethi araruga haha agĩkaga ũguo. Kwanza mimi nikifanya namna hii ndiraigua haha tarĩ iguku rĩrenda kũmera. Kwa sababu nasikia kuna kitu ambacho yani siko na maso zingine iko hapa inajivuta inataka kukatika. Mimi sasa lazima nijichunge. Utafikiria ni style. Lakini si style, ni vile mwili unanipeleka. Kama ni makofi, sitaki kupiga hivi na napiga namna hiyo. Mimi naenda pole pole namna hii. Wacha kuona hivyo. Na wacha kunionea vibaya. Ni vile mwili unanipeleka. Mimi nasema katika miaka ambayo uko kuna changamoto ya hiyo miaka na lazima ukubali. Wacha kunichekelea kwa sababu unakuja wapi? Mama alikuwa anarukaga hapa kama dama siku nyingine. Saa hii akiruka jioni lazima nimchome na maji. Nikamwambia instead ya kunipatia hii kibarua yote, wewe kaa kwa miaka ya na tukae pale, na si ustaarabu, ni kwa sababu hali imetuharibikia na hainiharibiki mimi peke yangu. Sasa tukianguka hapa hakuna mtu wa kubeba mwingine. Ndio ninataka Kimani anakaa hapa nyuma peke yake. Na wale watu ambao si wa miaka yangu, ili nikianguka watu ni vijana barubaru wananibe. Hey, ujizungushe na watu ambao wanajua kile wanafanya. Si wawekagi hapa hivyo bure. Mimi si mjinga. Lazima niweke watu ambao wanaweza kukukokera na kuramba wewe na kusukuma na wewe na kusimama na wewe. Kwa sababu gani? Unaweza kuaibika hapa peke yako. Ambia jirani yako, jizungushe na watu ambao unajua ni vile yani ni watu wa aina gani. Bwana apewe sifa. Because you need someone in that challenge to speak to the situation. That's why you are here today, because God has equipped me. I might be having nothing. I might be looking as if I'm not just someone, but I'm carrying the God's ordination. I'm carrying God's anointing. I'm carrying God's prophecy. I'm carrying God's oracle. I'm carrying God's word. I see God's words. I see God's word. I say I'm carrying God's word. Carrying God's word. Naweza kosa kuwa nabeba mwili. Naweza kosa na nimeweza kubeba sura mzuri yenye unataka ya watu weupe.
Mimi ni nyeusi, lakini nimebeba kile kitu unahitaji kwa sababu ya challenge yako. I am carrying something which can destroy your haters. Bwana apewe sifa. Waisraeli walikuwa wanafuata tu Musa vile anafanya. Baada ya bahari ya Shamu, amene, bahari ya Shamu na jangwani, walienda wakakuta changamoto nyingine. Wakati walifika wapi? Jordan. Walipofika Jordan, walikuta Jordan ikiwa imejaa. I'll tell your neighbor, Jordan is ahead, but we shall cross. I say nothing that is impossible. That nothing, nothing, I mean nothing that is so impossible before the Lord. Whatever you think it is impossible today, I came to tell you today, hey, equip yourself and stand firm and put your hope in God. Put your faith in the Lord. The Lord will deliver you. Don't look at the situation and begin now going down and putting down your faith. Put your faith high and begin now sailing. Amen. Wakasimama, wakaambiwa sasa Musa yule alikuwa anawasaidia. Amen. Bwana apewe sifa. Mimi nasema Musa akikufa Mungu atainua mtu mwingine. Ai, ai, ai. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa protocol. Si unipigie makofi. Mimi nasema atainuliwa Musa mwingine. Kama ulikuwa mahali pale ulikuwa na ulitoka kwa huyo Musa na huyo Musa alikufa, nasema there is a Joshua generation. I'm coming, I'm coming up. I say I'm carrying God's oracles. Joshua, wakati alisimama aliambiwa na Mungu, encourage yourself because where you are heading is full of challenges. People will be challenges. They will be challenged to you. Hata watu unaongoza. Usiseme ya kwamba tu ni mashida ya magonjwa na nini. Hata wewe ni challenge kwangu. Nakwambia ukuje mapema hautaki. Nakwambia ukuje Sunday hutaki. Hebu angalia jirani yako mwambie wewe ni subua wewe. Wewe ni subua. Na wewe mwenyewe hata uwezi na uwezi jua you cannot admit that you are a problem and you are a challenge. Because kila mtu anasema mimi naweza kuwa challenge. Nakwambia you are a challenge to your wife and you are a challenge to your husband. Amen. And you are also challenge to the community. Hata wale watu ambao wanakaa hii neighborhood yako, unakuwa challenge kwao. Kwa sababu hata kwako hakuingiagwi. Na wewe huongeagi na watu. Unaendaga umepita watu. Ha? Paka una shida kwa wewe ni mtu wa aina gani? I came to break those barriers. Nasema I came to break those barriers. God loves him. God loves humble people. Maandiko yanasema these people, when they approached Jordan, now God said to Joshua, as I told you, God will never talk to everybody. God uses protocol. Na kama haunitambui, anza kunitambua. Kwa sababu me, I am not the one who called myself. I was called by God so that I may be giving you the words which he gives me. Now God came and told Joshua, tell the priest to take the Ark of the Covenant, and they put it on their shoulders. And they are going to lead the people. I say we have the priest in the house. I say you are a priest. And the Lord said, take the Ark of the Covenant, put it on your shoulders and step on the water. Come on. I say step on the water. I say step on the water. Step on the water. Step on the water without fear. Keep on moving, keep on moving. I say keep on moving. Let water not stop you. Let the bank of the river never stop you. Let the disease never stop you. I say nothing shall stop you. Nothing shall stop you. Only obey. That tells me obedience is better than sacrifice. When God says, when you obey his instruction, they will save you from your challenge, from your obscurity, from your obstacle. Ona pesa. Akasema namna gani? Akamwambia, chukua wazee wabebe sanduku la agano. Can I have something that I can carry? Give me this. The ark. Put it, put it. Hauendi bure. Lazima ugharimike. I say lazima ugharimike. Lazima ubebe sanduku la, lazima ubebe sanduku la agano, na ujue ya kwamba katika hii sanduku kuna kitu.
Bwana apewe sifa. Wakati unaambiwa lazima ubebe maono, lazima uchukue hii truck, vile utatopati na sisi tununue hii truck, lazima ujue iko kwa ark. Lazima ujue ya kwamba hauwezi enda scot free, umezoea. Hey. Bwana apewe sifa. Umezoea kuona bahari ikifunguka, unapitaga. Umezoea kuona ha? Maji ukikosa jiwe linaguzwa unaku na hujagharimika. Ambia jirani yako, this time round you must carry the ark of the covenant. Na hiyo inaweka kwa wapi? Inaweka kwa mabega. Hiyo inakwambia lazima hii ministry ubebe kwa mabega. Usijidanganye, this time round hakuna. Kama kuna watu wamekaa hapa miaka 10 na nikunishughulia tu unanishughuliaga. Tukisema tutoe pesa za bills, you are looking at me. Tukisema tutoe pesa za truck, you are just looking at me. I came to tell you today, the ark should be on your shoulders. You must carry the ark on your shoulders to cross over the other side. I said the miracle will take place when the ark of the covenant will land on your shoulders. Andiko linasema wakati waliwekelea mabega ark na wakaona hii ndio maji, kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu maji yalikuwa yanatembea mbio na imejaa. Lakini wanaambiwa ya kwamba your faith shall be tested in this water. I say your faith shall be tested for this water. I say this is a moving water. I say it's a moving water. This situation is about to take you off. But I came and tell you, declare that nothing shall go wrong. Whatever the enemy is trying to threaten you with, it shall never take you away. Kaambiwa weka miguu kwa maji Simon, na inatembea kwa imani. Wakaweka miguu kwa, wakati maji iliguza miguu ama miguu iliguza maji, mto ukasimama, ukakosa kuendelea tena. I came to tell you today, as I am leading you, my feet are in the water. Nothing can go wrong. I say nothing can go wrong. I say nothing can go wrong. Nimebeba sanduku la agano. Na kama nimekanyaga maji, trust me, hauta sink. I say trust me, you shall not sink. Jesus called Peter na akamwambia Peter, kama umejijaza kabisa na unajua mimi ni Yesu, njoo. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu wa imani peke yake, kwa sababu kuna watu ambao hawana imani hapa na tunakaaga nao hapa, wanagojea miujiza. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa kugoja miujiza ama ni kubeba sanduku? Hautaki kuongea. Ulize jirani, wewe ni wa miujiza kugojea uone ama ni wa kubeba sanduku? Bwana apewe sifa. Now look at me. Walipovuka na wakaingia katika promised land, this was the last miracle ambao wangesema ya kwamba it is the last challenge from where we have come from, because once we have entered into the land of the covenant, hatustahili kuwa na mashida. Hapa ndio tunasemaga ya kwamba kama umeokoka, unasema ya kwamba sasa hauna shida. Hata kama umeokoka, hapa ndio utakuwa na shida sana. Gũkũ nĩkuo tũhũragĩrwo ikũnia. Kaba kwa ngoma na twahũragwo mũno na ikũnia tondũ nĩwetĩkĩrĩte. Hapa lazima ujue ya kwamba lazima ubebeshwe, ujaribiwe, uonekane imani yako ama ni sawa sawa ama ni haba. Lazima tuonekane sisi kama ni Wakristo. Na huwezi sema ya kwamba ni Mkristo na mdomo. Hapana, lazima uletewe vitu mzuri mzuri, useme sitakula. Uletewe mambo ambayo labda pengine inakufinya ili uweze ukaibe, unasema sitaiba. Uletewe mambo ambayo ni ya kukuprovoke na mtu anakutusi na unajua unaweza kumpiga, instead ya kumpiga kofi namwambia barikiwa. Ha, unaweza? Bwana apewe sifa. Hapa kuna watu wa kubariki kweli? Hebu angalia jirani yako mwambie nikanyange uone. Kwa sababu ninajua hiyo ndio kitu inakuwa ndani yetu. Hiyo ndio roho yetu mingi. Wengi wetu kanyanga uone kama sitatoka hii kanisa. Nikanyange uone. Jaribu pastor, jaribu. Jaribu bishop. Jaribu unikanyange kidogo. Jaribu. Nikanyaga moja hapa. Na maneno. Uone kama hataenda. Mungu awabariki sana.
Wakaambiwa kwa sababu mmeingia kwa promised land, mahala ambapo mtaingia pa kwanza ni mahali pa challenge. Mumetoka kwa challenge ya mto, mumeingia challenge ya Jericho. Bwana apewe sifa. Now Jericho was the first city, mahali ambapo baada ya kuingia nchi ya ahadi walikuta mji wa kwanza unaitwa Jericho. Jericho ni mji ambao ulikuwa umejengwa na mawe, umezungukwa na kuta kubwa ambazo zimeenda 15 to 13 meters, ambazo zilikuwa na upana wa kitu kama mita 3 ama 4. Bwana apewe sifa. Na hizi kuta hakuna mtu angeweza kuzibomoa. Na maandiko yanasema ya kwamba it was shut. I say it was shut because of the children of Israel. Let me tell you, mahali baraka zako ziko, let me tell you, to get into that territory, it requires men of integrity and men of courage. I say men of obedience. Akasema ya kwamba sasa mahali umeingia ni territory ambayo imefungwa, na wenye wako ndani ni wafalme na hata maaskari wako ndani. Lakini maandiko yanasema ya kwamba lazima kwanza uangushe Jericho ili uingie kule mbele. Niuliza swali, kwa nini Mungu anapitishia watu katika challenges ya maisha? Kwa nini Mungu anapitishia Israeli kupiga Jericho na wako katika the promised land? The reason is this. Mahali ambapo Israeli walikuwa wameambiwa wataenda kupokea iwe nchi yao haikuwa bure. Kuna watu walikuwa wanaishi ndani, na hawa watu ni adui yao. Wakaambiwa adui wa kwanza anaishi Jericho, shughulikia Jericho kwanza. Ukishinda Jericho, Nakuru itakuwa yako. Ukishinda Jericho, nyumba utapata Barnabas. Ukishinda Jericho, kuna mahali ambapo inawezekana inaweza kuwa ngumu, lakini Mungu atakupatia. Test number 1, you must fight Jericho. Bwana apewe sifa. Watu ambao walikuwa ndani, ninataka tuingie na wewe kule ndani. Unawaona? Wenye wako ndani ni nani? Ni maadui. Wanafikiria aje wakati wamefunga mlango na madirisha na wameweka ukuta? Wanafikiria namna gani? Ha? Come on. Wanafikiria aje wakiwa huko ndani? Kai. Hamtaki kuniongelesha? Si mtitembeze jawe, nipeni roho. Ukiweka ua na uweke stima na ufunge milango, uende ukalale, unasemaga aje? Niko safe. Wale walikuwa ndani walikuwa wanasema tuko, lakini nakwambia hata wakiwa kule vile wana starehe zao wakifikiria hatutaingia, nasema tunaingia, na njia yenye tutaingia nayo hawataelewa. I say you are getting there whether the devil like it or not. Your problem inaweza kuwa imeweka ukuta mpaka ukiangalia hata cancer stage 4. Cancer stage 4. Ni nani ameshawahi pata cancer stage 4 na akapona? I came with a solution. That there is nothing that is too hard which God cannot do. I see nothing that is too hard. That is where God demonstrates his powers. Bwana apewe sifa. Ha? Ndio nilikuambia usijisungushie na pesa, ufikirie you are safe. Bwana apewe sifa. Usijisungushie na marafiki, ufikirie uko safe. Nasema utatolewa ndani. Gĩkuũ gĩoka gĩgakũruta kũu thĩinĩ. Ugonjwa itakutoa huko ndani. Kwa hivyo hata ukiweka hizo fence zote unaweka, hawa watu walikuwa wanasema ya kwamba maandiko yanasema no one who went out and no one who came, kwa sababu they need their safety. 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 President anafuatagwa na motorcade na security wanaendaga mbele yake, wengine nyuma. But wakati Mungu anamhitaji, hahitaji kuongelesha chochote. He will speak to the nature. I see the power of God will move across the barriers and everything that is trying to block your ways and everything that is trying to cause the jam. Bwana apewe sifa. Mungu akikuja, hajali hizo vitu zote zimekuzunguka. He will come, he will come. Na akiingia, kenye kilikuwa kimekuzuia, Mungu atakishughulikia.
Ase kenye ulikuwa unasema ni ngumu, Mungu ataingia ndani na atadili nayo. How many in this house they feel they have something that they have been getting disturbed with it, na inawazunguka kila wakati. Unajaribu kujiondoa akili yako pale upeleke pale pengine, inakataa. Do you have an issue? Have you ever come across an issue? Unajaribu kuiondoa katika hiyo hali, unajikuta unafikiria. I came with a solution. And I came to tell you, just put your faith unto the Lord. Nasema weka imani yako kwa neno ambalo ninaongea leo, ya kwamba Yesu anaweza. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ile instruction ambayo walipewa, it was not the pleasing one. Ni instruction ambayo inakaa ni kama uongo na inakaa rahisi, hata ukiangalia hauna ukweli nayo. Joshua aliambiwa uambie Waisraeli wazunguke mji wa Jericho wakiwa wamenyamaza, wasiongee, wasishughulike na mambo hizo, kwa sababu mnajulikana nyinyi ni watu wa moshene. Ukiwa na shida nataka kuambia Simon. Simon naye anataka kuambia nani? Uone kama utamwambia. Kuna wakati Mungu anakuambia nyama, sasa usiongee. Kuna vita zingine ambazo tutashindana na tutaziweza kwa sababu ya kunya. Mungu anawaambia sasa si wakati wa kuongea. Usiongee mambo ya shida zako. Andũ matingĩgũteithia. Usiambie watu ati wewe sijui namna gani, mimi nimekaa hapa hii kanisa sijui miaka 42 sijapata mzee. Ninaenda sana niliambiwa nitapata. Mimi nakwambia God is about to clear the traffic. Maandiko yanasema ya kwamba in that midst, katika hali hiyo, Waisraeli wakaambiwa ya kwamba msungukage Jericho mkiwa mmenyamaza. Just march. Tell your neighbor, neighbor, time of marching. There is a time you need to march without talking, even telling your neighbor what you are going through. Bwana apewe sifa. Kuna vita ambazo hautashindana nazo ukiwa umenyamaza. And tell you, let me tell you, if you want to provoke the devil, kijana usiende, enda ushughulie huyo mtu. Amen. Bwana apewe sifa. Unajua mimi ni askari wa Yesu. Naangalia kila upa. Baba Mose, vita zote ziza kupigana na mane. He hindi ya gukinyira nyina wa Mose uyu. Akwitiirie biũ ukamukirira ũguo. Na ahũrĩkaga hĩndĩ ĩyo ĩ, arigagwo ũrauga ũreciria atĩa. Ũgatonya nyũmba, ũkaheo gĩa kũrĩa, ũkarĩa ũgathiĩ toro. Akarigwo, nĩ ngũthiĩ toro kana ndigũthiĩ toro. Ĩ angĩnjũkĩrĩra na kĩbango ũtukũ. Hiyo inakuambia kwamba vita zile ambazo tunafikiriaga ya kwamba ni tunapiganaga na maneno na mikono, hatustahili kufanya hivyo, tunastahili kunyamaza. Na unanyamaza kwa sababu Mungu amekupatia hiyo instruction ya kunyamaza. Na ninasema kwamba hata shida ya hapa, I decided not to be talking about it. Nilisema hata sitawauliza mkikuja mmechelewa. Mnaona ninauliza? Ndaugite ndugucoka utonya urika giti haria, gathomwo haria. Gicoka nginyitwo nĩ Ngai akĩnjĩra matigane nao, makirire. Ambia jirani yako utabadilishwa na Mungu. My silence doesn't mean that I'm not feeling. I'm feeling. Bwana apewe sifa. But God doesn't want you to be moved by the situation. God wants you to go when you are walking, you are smiling. I see when you are walking, you are smiling. Bwana apewe sifa. Yaani unatembea na una smile. Shetani akikuona ukismile na anajua vile alikufanya, anashindwa huyu mtu sasa anataka namna gani? Nitamguza wapi mahali pengine? Nasema this battle we shall win by marching. Bwana apewe sifa. By marching. Tell your neighbor, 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 this time round, change the tactics. Change the tactics. Change the tactics. Kama ulikuwa unatembea ukipiga kelele na ukiambia watu mashida zako, this time round, change the tactics. Bwana apewe sifa.
Ni mzuri kukaa wakati mmoja unabadilisha hali, sio kupiga kelele tu. Ukifika nyumbani hamjapika, kuku hazijafunguliwa, si nini, nyumba hii kwani nini zilikuwa hapa? Kwani kulikuwa na fuko zilikuwa zinachimba chimba hapa? Bwana apewe sifa. Wakati mwingine tuna change the, na hivyo ndio Mungu ametupatia hekima. Watu wa hekima, Mungu anakufundisha kwamba this time I don't pray. Mnakumbuka Petro akiwa gerezani? Mnakumbuka Petro akiwa gerezani? Mungu alimwambia badilisha tactics. Sasa usiombe, usiombe, lala. Kwanza wakati umelala shetani anauliza, sasa huyu ako kwa mashida na haongei, ni mtu wa aina gani? I came to tell you, to defeat your enemy, sometimes he needs silence. The enemy sometimes when he looks or he come across you are silent and you are just marching, he becomes mad. Maandiko yanasema ya kwamba wakazunguka siku ya kwanza wakiwa, na ninasema enda uanze kucheka kwa sababu ya hiyo shida yako. Uanze kucheka kwa sababu ya hiyo shida yako. Nginya ũgathekia mũthee. Ngai ngai. Kwanza mtu anasemaga ya kwamba haya umuthi arĩtie wega na ndirĩ ndamuona arĩtie ũguo wega. Sasa hiyo unajua anafikiria aje? We una mabaya. Naomi. God says this instruction sometimes is not good. Na Mungu anakuambia kwamba enda sasa usipige simu na muongeleshe mzuri na mwambie ndiye na thayo na mwathani wa njiganĩte. Gai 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 gai. Ukijua tu vile ambavyo hali ilivyo unasema kwamba sasa shetani anashindwa sasa huyu sasa nini? Ni thayo ulikuwa naguo na niguo. But I came to tell you today, you need a smile to that problem, smile to that situation, smile and watch. Bwana apewe sifa. Smile and march, meaning that you smile and keep on moving. Don't stuck there. The Bible says they went to the first day, second day, third day. Tell your neighbor, neighbor, even tomorrow, keep marching. Keep on marching and remain silent. The sixth day, it was over. Wakaambiwa sasa mutazunguka mara saba siku ya mwisho. Na hii mara hii tarubeta zianze kufanya nini? Ambia jirani yako, we are changing the tactics as we approach the gates. As we approach, as we are approaching the gate, as we are approaching our enemies, we are changing the tactics. I say we are changing the tactics. Unafikiriaga aje wakati maadui zenyu wanaonaga hapa mkilia kwa runinga na mtu anajua vile alikufanya na anakuona kwa runinga hapa. Akiwa mahali aliko anasema endelea kulia. No, no, no. Wacha wakati utakuja hapa kama mimi. Mungu asifiwe. Shetani hanitishi. Hata atupe mishale, mimi niko tayari. Hakuna kitu kina. Bwana apewe sifa. Akiwa mahali yuko anaanza kusema leo yani hata tukumeka. Amen. Thank you. Bwana apewe sifa. Anaulizaga sasa hao tutawafanya namna gani? There is a time to shout and there is time of silence. Zip your yeah, unanyamaza. Unaonyesha adui yako sasa si kila siku tushinde tukiongea. Sasa ni kufunga mdomo na kukunyamazia uendelee vile unafikiria. But a time will come you will see me. A time will come you will see my colors. A time will come you will see my shout. I say you will see me. The Bible says they shouted. Trumpeta zikapigwa. Zikapigwa. Mara ya mwisho wakaambiwa wapige kelele na wakizunguka. Maandiko yanasema wakaingia katika hiyo nafasi ya saba, wakaanza kuzunguka wakipiga kelele, na wakati wanazunguka kunakuwa na cracks kwa ukuta. Nasema there are cracks which are happening in that walls which have sealed your problem, which have sealed your problem, which have sealed your challenge. I say there's something happening. I say there is a crack. I can see a crack. I can see a crack. I can see a crack. Come on, somebody. Continue walking. Continue marching. Continue marching.
Maandiko yanasema hata kama wakati wanaona cracks, wanaona Jericho ingali inasimama, lakini kuna cracks. Lakini usikome, tembea mara saba. Namwambia endelea. Wakati unatembea, kuna kitu inatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna mapepo zinaangamia, kuna jengo linavunjika, kuna mambo yanaanguka, kuna visingi. Oh, kuna watu wanazungukaga mara mbili, wanaona kuta zinasimama tu. Unazunguka mara ya tatu, unaona sunguza zina, mimi nasema they are cracks. I mean cracks. Kuna sema kuna cracks zina happen. Nasema soon and very soon our traffic will clear. I say soon and very soon the walls will clear. Soon and very soon the building will collapse. Soon and very soon your enemy will die. For how long? 7 times. Naambia sasa ni wakati wa kushout. Woo! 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 When you can't get here, ukifika hapa, ukiangalia kuta, unaona haianguki, but I can see cracks. Nasema I can see cracks. Mimi nasema kuna cracks hapa Kiratina. Hapa zinapasuka pasuka. Kuna cracks hapa Teachers. Kuna cracks hapa Freria. Kuna cracks hapa Kiondo. Kuna cracks huku Wanyama. Nasema I can see the cracks, but keep on moving. Keep on moving. Keep on moving. The Lord asks you to keep on marching until the building has collapsed, until the walls get down. I say get down. Until the walls, they are broken down. Until you see your enemies down under your feet. I say today, I make a declaration that may God strengthen you, gives you power to keep on moving, to keep on moving, marching until the cracks will fall that wall. In the name of Jesus. This was too serious. It was too serious. Because watu walianza kusema ya kwamba tutikugaga thingo ta ici no cigwe. Ndigwiciragia cira ta ũyũ no ũtuo. Ndigwiciria no bĩbũ. Ndauga ũmũthĩ maũndũ nĩ maracenjia moko. Ndauga maũndũ nĩ maracenjia moko. Kĩu ũronaga kĩ kĩritũ gĩtangĩkĩka, ũmũthĩ nĩ gĩgwĩkĩka. To finish, just sit down. Ili nimatamatishe na nimalize. Mzee mmoja akagonjeka, mtu ambaye alikuwa na nguvu na alikuwa na mali na alikuwa anafanyaga biashara nzuri. Lakini bahati nzuri, wakati alikuwa uhai, alikuwa na marafiki wanne ambao walikuwa wamempenda sana. Kujeni hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wakati huyu bwana aligonjeka, marafiki zake wakasikia ya kwamba kuna mtu ambaye tunamwenzi na ni rafiki yetu, lakini ni mgonjwa. Wakasema twende tukamwangalie. Na ndio nimesema kaa na watu vizuri, ili wakati utagonjeka watakuja kukuangalia. Pesa zako haziwezi kukuangalia. Hapa hauna watu wenyu. We mama yako wako wapi? Mama yako
Tumaini.
ukianguka hapa nani atakuchukua kwanza?
Jirani. Jirani.
Jirani ni nani?
Joel and Mark.
Sasa mwambie kaa vizuri na hawa watu. Ĩro ũcio mũriganĩtie nawe ikara nani wega, tondũ maũndũ no mathũke o ndagĩka o yothe na ngũteithie. Ha? Tiga kũhũthia andũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie nake tiga gũkoma, tondũ no ũcũnge ũcũnge biũ na ngũteithie. Kuna watu wanazoea kuchukua maneiba zao rahisi, wenye wameajiri rahisi. Nimesema kutoka leo badilisha. Bwana asifiwe. Kuna watu wanazoea kuchukua wake zao rahisi, hata unamkomandiki kama slave. Mama wewe bafu. Wewe hapana subuhi kasichana. Ona ena wikire maĩ bafu na methambike.
No ndinauga mũtikamwĩkagĩre maĩ. Ũmwĩkagĩre maĩ. Unajua huyo mzee anaweza kuanguka bafu na mumefuriana na ulitoka kwa nyumba ukiwa umekasirika ugwe bafu. No ngĩkũgĩra. Ha? Wauga hapo no mũtumia ũrĩteng'era na cuka. Ũka gũkũgĩra. Ĩro ũcio mũriganĩtie nawe ikaraga naniĩ na ũũgĩ. Mwĩre tafadhali ndagũthaitha. Ndora wega. Na ũhe kanyamũ ngarĩa. Rĩu ndĩna hinya nĩgetha ngagĩa hinya wa gũkua we. Inaonekana huyu mtu, ngoja, inaonekana huyu mtu alikuwa ni mzuri sana kwa hao watu. Kwa sababu wakati walisikia ni mgonjwa, waliitana wote wakasema, "Hey, brother ni brother hasikii mzuri, brother ni murwaru." Mbona pesa kuja hapa. Sasa huyu ndio tajiri mwenye alikuwa na 3 piece. Na ndio alikuwa mgo kaa chini. Na wakati sasa ameshindwa na kuondoka, sasa marafiki zake wenye walikuwa na kuraga na hawa. Na ndakwira ma oko wina iratu igiri thiini wa wardrobe. Urute uthii uhe mutumia ucio neighbor. Hau mutiranyenda. Oko wina nguo ithatu urute ĩmwe uhe neighbor. Mimi nasema kama una suti mbili ama shati tatu, enda upatie huyo mzee mwenye ni jirani yako hapa. Hapo haingii. Kwa sababu huyo mwenye ambao unapuuza huenda ikawa ndio mwenye atakuja kukusaidia wakati utakuwa chini. Mimi nasema umekaa kando ya jirani ambao ni tajiri lakini haujui. Angalia jirani yako mwambie wewe ni sonko. Ni vile tu umekondeka kondeka saa hii tu. Saa hii ingine mambo inaweza badilika. I say mambo yanaweza badilika kesho. Mambo hayawezi kuwa the same the whole of your life. Bwana pesa sifa. Huyu mtu hataishi kuwa amegonjeka, hata wewe unaweza kugonjeka naye akusaidie. Wakasema wacha twende tukamsaidie. Wakamchukua, msaidie. Kila mtu amshike padi yake. Mwingine mguu, mwingine na huko nyuma. Beba mtu. Mwingine akuja beba padi ingine. Kila mtu ashike padi yake. Na mkiangusha mtaniambia. Ngoja sasa, simameni hapo. Kuna kitu nataka uangalie. Hawa watu ni wangapi? Hawa watu ni wangapi? Hii nakwambia mtu anakuwaga na kona nne. Ambia jirani yako unakuwaga na kona nne. Na lazima kila kona ishikwe na mu. Haya. Lazima uangalie kona yako moja isikose mtu. You need to have 4 people in your life because of your 4 corners. Bwana pesa sifa. Kona moja ni ya kiroho. Bwana pesa sifa. Na hiyo ndio ya muhimu sana. Kwa sababu wakati wote uko katika hali ya maisha haya, wacha wachoke. Kwa sababu walikula vitu yenyu. Si walikula mali yako? Si ulikuwa unawasaidiaga? Na mwambie wakushike mzuri. Wewe ni mgonjwa. Listen to me, listen to me. Akamwambia sasa, hona, goja, goja, goja. Mlikula mali yangu, kuna wakati wa kulipa. Anything that you are doing today, kesho utalipwa. Mbona pesa? Akawaambia hii kona moja ni kona ya kuhani ama ya spiritual. Ingine ni ya physical. Kwa sababu mtu lazima awe na kona ya maisha. Are we together? Kona ambao sasa lazima maisha iendelee. Are we together? Kuna kona ya good health. Ambia jirani yako kula vizuri, uondoe ugonjwa. Tikuganagia kĩrĩa gĩothe wacemania nakĩo, mũtura, dose, terere, ngima ya gathirikari. Kaĩ marakenagio nĩwe? Kamũngia. Hallelujah! Hallelujah! Ambia jirani yako nishikilie vizuri kwa sababu nami nitakushikilia. Look at this. Kona hii moja ni kona ya finances. Lazima uwe unafanya kazi na ili uweze kupata pe. Ukiona mtu ambaye ameokoka na hafanyi kazi ana mashida. Kwa sababu hii maisha inahitaji nini? Kanyamu. Na hakuna vile ambavyo utaweza kukaa katika hii maisha. Hii kona lazima ishikiliwe. Lazima kona zote zishikiliwe. Good health, you must understand spiritual, you must have finances, and you must have your physical. Are we together? Bwana apewe sifa. Hii maisha usipopata vitu hizo zote nne, sasa ni shauri yako, kwa sababu utakutana shida.
Na kona moja, hebu shikeni huyu mtu, wewe usishike. Wacha washike. Wakiwa watatu. Ndio. Kona moja imebaki chini. Kona moja imebaki kama hii ni spiritual. Kama hautakuwa na mambo ambayo unasaidika ya kiroho, utawacha upande mmoja mguu chini. Na ninakuambia utakuwa ngumu kupeleka wewe. Lakini maandiko yanasema kwa sababu huyu mtu alikuwa sawa sawa, akawa na warafiki wote wanne. Beba yeye juu sasa. Wanasema sasa tunampelekea Yesu, ndiyo mwenye anaponya. Tuna habari ya kwamba Yesu peke yake ndiyo anaponya magonjwa kama haya. Amejaribu hospitali zote, imeshindikana. I came to tell you, this challenge that you are going through is only Jesus. Is only Jesus. Take it to Jesus. Akasema tunaenda kwa Yesu. Ndio ikale haudhudha. Wakaenda wanampelekea Yesu. Ndio. Lakini shida ya Yesu, relocate Yesu. Relocate. Na hawachoki. Ninasema angalia kilomita zenye wanaenda. Songa tu, Yesu enda. Angalia zile kilomita wanaenda. Angalia. Afadhali kuendelea kusonga mbele mahali Yesu yuko. Mubebe tu. Mubebeane tu. Yesu kuja kaa katikati ya hawa watu. Bebeni yetu. Bebeni yetu. Sasa mkifika hapo muweke chini. Msimamishe na miguu, msimamishe na miguu. Msimamishe na miguu. Lakini si amesikia tamu. Sasa niambieni jameni, angalia hapa. Wakati walifika mahali Yesu alikuwa, wamekuta watu wamemzunguka. Kaa katikati hapa Yesu. Nyumba ambayo Yesu alikuwa, maandiko yanasema kwamba there was a cloud that had covered that area. Bwana apewe sifa. Just sit, just sit. Susan unaenda wapi? Kaa hapo uweke Yesu hapo katikati. Nataka Yesu akae katikati hapo. Sasa Yesu kutoka na mbele hawawezi kumpata, kutoka na nyuma hawezi kumpata, kutoka na huko nyuma hawezi kumpata. Just sit, just sit, just sit, just sit, just sit. Now look at this. The picture is telling you that where Jesus was, they were so determined that wakiingiza mgonjwa wao pale atapona. Bwana apewe sifa. Are you determined? Are you determined? Are you determined? Ni watu wangapi wanajua kabisa Yesu yuko hapa leo? Ni watu wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba Mungu yuko hapa katika nyumba hii leo? Sasa walisema ya kwamba plan A imegonga mwamba kwa sababu milango imefu na watu wamezunguka. Wakasema sasa plan B ni ya kuenda juu ya nyumba. Na nimesema let us learn how to change the tactics. Hapana zoea tu kwenda prayer center. Utakuta huko hata wakati mwingine wamefunga. Ha? Na kama umezoea prayer center, utasema ya kwamba sasa ni kama basi wacha nikalale. Mimi nakwambia change the tactics. Kuna wakati wa kunyamaza na kuintercede. Hawa wakaamua watapanda juu ya nyumba waweze kuingia pale mahali Yesu yuko. This is a typology of dealing with our soul. Bwana apewe sifa. Wakati unasikia nyumba, nyumba yako ni nini? Nyumba yako ni nini? Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa hawa wana deal na nyumba mahali ambapo ni muhimu. Kwanza wacha watu washughulike na milango, lakini wewe udeal na soul. Soul ni hapa. This is the soul. Soul inakuwa hapa. This is where all sins are conceived. And they thought it's good we deal with the soul. Na wakasema twende juu tushughulikie kile ambacho kiko juu. Maandiko yanasema wakatoa mabati, wakaondoa matofali. Bwana apewe sifa. There are some things that have stopped your blessings to locate you. Na ziko hapa. Ziko wapi? Mawazo yako hairuhusu kutoa. Hautaki kuachilia shida ya baba yako, ya mama yako mlikosana, ya mume wako, ya mke wako mlikosana, iko wapi? Shughulika na kichwa kwanza. Walitoa matofali waone Yesu. When you deal with your soul, and when you deal with your mind, and when you deal with what is in you, then you shall be able to see Jesus. Jesus cannot live where there is bitterness, where there is pain, where people they are complaining. God wants to get into a place Mahali ambapo mawazo iko sawa, imeshughulikiwa. Hawa watu wakatoa matofali, wakaleta mgonjwa, leta mgonjwa. Sasa mshike tu hivyo tu, mlete tu hivyo tu. Sasa wakamuingiza wakampeleka mahali Yesu yuko. Mimi nasema shida yako jamu ina clear. Mimi nasema you deal with the jam. Nasema traffic leo inaenda ku clear. I say everything is clearing. I say stand up on your feet and begin telling Jesus, I need to be where you are. I need to move closer to you. I need to stand next to you. I need to see you today. I need to walk. I need to walk with you. I need to walk with the Holy Spirit. Amen. Yeah. Amen. This is the time that we have to change the tactics. Bwana apewe sifa. This is the time to change the tactics. Vile ambavyo ulikuwa unafanya mambo sasa inaenda kubadilika. I say we are changing. Na vile ambavyo ulikuwa una handle mambo, tell your neighbor, neighbor, change the tactics. Father, we thank you. Ambia Bwana akusaidie kubadilisha mawazo na kubadilisha hali katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakaweza kubadilika. Tell Jesus, change me Lord. Change me Jesus. Change me Lord. Change me Lord. Have mercy Lord. Have mercy Lord. Have mercy. Come on. Talk to Jesus. Open your mouth. Wewe una mdomo wa kujisemea. Kumwambia Yesu, niondolee, niondolee haya yote ambayo yamenizunguka. Nahitaji kutembea nawe. Nahitaji kukuona. Nahitaji kutembea nawe. Nahitaji kutembea nawe Yesu. Nahitaji Bwana kusimama nawe. Nahitaji Bwana. Rabaseka tarama yanda. We thank you Jesus. Thank you for everything that you have just let us know. We bless you because of your word. Your word is life. Let this word, my Father, settle in our hearts. And let your people, my God, keep on moving, keep on walking and smiling together with you. You have taught us so many things to apply in our lives so that we may just get to our destination. Lord, I bless you. Lord, I give you glory. Lord, I give you praise. Thank you for everything that you have done for me. For in Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Yu mwema,